Asante sana wababe wa kivita, asante sana na ukuu wa Mwafrika. Basi na historia ya dunia. Uchambuzi wangu ama uchambuzi wetu wa wana IBM Channel na wana MBM Channel wote ni kwamba tunakwenda kuzungumzia juu ya kwamba Marekani hana mpango wowote ule ndani ya ardhi ya Ukraine. Marekani hana mpango wowote ule ndani ya ardhi ya Marekani, ya Ukraine. Na hii basi itakuwa ni sehemu yetu ya kwanza kuzungumzia kwa nini Marekani hana mpango wowote ule ndani ya ardhi ya Ukraine. Lakini pia vile vile kwa nini basi Ukraine tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, mbali na kwamba amepewa misaada mingi sana, kapewa pesa nyingi sana, kapewa mamluki wengi wa kutosha kabisa, amepewa support na Umoja wa Ulaya na zaidi ya mataifa 50 duniani kote tunaowafahamu na wale ambao hatuwafahamu, kwa sababu mataifa mengi ambayo yamekuwa yakisaidia Ukraine makubwa zaidi ambayo yapo frontline ni kwa maana kwamba Ufaransa, kwa maana kwamba Uingereza, kwa maana kwamba na Marekani, kwa maana kwamba na Ujerumani ambaye ndio kama taifa kubwa yenye nguvu hapo barani Ulaya. Wote hawa wamekuwa wakimsaidia Zelensky kwa hali na mali, usiku na mchana. Kwa mawio ama machweo, mvua zinaponyesha na kukata, lakini pia wamekuwa wakimsaidia sana Zelensky. Lakini pia je, ni kweli Umoja wa Ulaya umedhamiria kumsaidia Zelensky kikamilifu? Lakini je, ni kweli Marekani huyu ambaye ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, ambaye wengi mnamfahamu na wengi mnamsoma na wengi mmekuwa mkimsikia muda mrefu, taifa ambalo limeshiriki vita vingi sana duniani, taifa ambalo limefanya vamizi nyingi sana duniani, taifa ambalo lina uchumi mkubwa na jeshi kubwa kabisa duniani. Lakini je, kuna uhalisia wowote ndani ya Ukraine kwamba je, Marekani, ni kweli Marekani anamsaidia Ukraine katika uhalisia? Ni kweli Marekani anatoa msaada kamili katika uhalisia? Lakini jibu ni kwamba kulingana na utafiti na uchambuzi wa moja wa makamanda wa zamani wa Marekani, Lieutenant huyu Colonel Daniel Davis, amesema kwamba mambo mengi ambayo mnayaona katika vyombo vya habari, mambo mengi ambayo mmekuwa mkiyasikia katika vyombo vya habari, basi mambo hayo hayapo katika uhalisia. Hayapo katika uhalisia. Yaani uhalisia ni mdogo sana. Uhalisia ni mdogo sana. Nyingi ni kelele na vyombo vya habari vya Magharibi, kwa maana kwamba Al Jazeera, maana pia Al Jazeera pia ni vyombo vya Magharibi, kwa maana kwamba CNN, kwa maana kwamba ABC ama CBN ama Voice of Africa ama BBC, New York Times na magazeti mengi na vyombo vingine vyote vimekuwa vikiongea mengi sana kuhusu vita ambavyo vinaendelea, lakini uhalisia inasemekana ni mdogo mno. Kwa kwamba hata unavyosikia Marekani anasaidia, lakini taarifa ambazo zipo za wazi ni kwamba Marekani kwa sasa hana mpango wowote ule dhidi ya vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Hana mpango na Ukraine. Hana mpango wowote thabiti dhidi ya vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Ndio maana unaona wazi kwamba, na pia huenda pia wakawa wanajidanganya kwamba labda wanaamini ya kwamba wanaweza kumshinda Urusi, ama huenda wamekwisha jidanganya tayari, wanaamini kwamba wanaweza kumshinda Urusi, lakini katika uhalisia huko in the ground ama deep down on the ground on the battlefield ni kwamba kule mambo ni tofauti na vile ambavyo wengi ambao mmekuwa mkiambiwa ama wengi mmekuwa mkisimuliwa ama wengi mmekuwa mkisikiliza kutoka kwenye vyombo vyao vya habari vikubwa duniani. Kwa hiyo Marekani, serikali ya Marekani haina mpango wowote, haijapanga mikakati yoyote kuhusu vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Hakuna mipango yoyote. Wa kesho tamka na lile, leo watamka na hili.
Kesho utasema lile, kesho kutwa utasema hili. Kwa mwisho wa siku ni wazi kwamba Marekani kama Marekani hana mpango wowote ule dhidi ya vita ambao vinaendelea nchini Ukraine, na ndio maana imekuwa vita hivi vimekuwa ni vigumu kwa sababu mtu wanayopigana naye yupo katika uhalisia zaidi. Alafu wao Marekani na Umoja wa Ulaya wote manyang'au kwa ujumla wao hawapo katika uhalisia. Yaani mwenzao yupo katika uhalisia zaidi, mwenzao ana mipango mikakati mingi, mwenzao ana jeshi la kutosha, mwenzao ana kila kitu ameshajiandaa, lakini wao hawana mipango yoyote thabiti dhidi ya Urusi, hawana. Na ndio maana wanasema kwamba ujamaa mtaalamu Lieutenant huyu Colonel Daniel Davis anasema kwamba haoni kama Urusi anakwenda ama haoni kama Marekani ama Ukraine anakwenda kushinda vita hivi kwa mwaka 2023. Haoni. Kwa sababu vita hivi Zelensky huenda hajavivaa inavyotakiwa, huenda pia wananchi wa Ukraine hawajavivaa vita hivi inavyotakiwa, huenda pia Umoja wa Ulaya hawajauvaa mgogoro huu unavyotakiwa, huenda pia na Marekani mwenyewe pia hajauvaa mgogoro huu unavyotakiwa. Wanahisi wanachukulia mgogoro huu kama ni game, kama ni game ambao watoto wanacheza katika TV, lakini kumbe sio game. Na Lieutenant Colonel huyu Daniel Davis amesema kwamba yeye anasema Wamarekani wengi sana wanachukulia kama vita hivi ni kama vita vya Yemen, ni kama vita pia vya Syria, ni kama vita vya Iraq, ni kama vita vya Afghanistan, ama ni kama vita vyovyote vile ambavyo Marekani amewahi kuvipigana hapa duniani, lakini katika uhalisia sio. Kwa sababu vita hivi ni moja ya vita ambavyo ni vigumu mno, na mtu ambaye wanapigana naye ni mtu ambaye ana mipango, ana mipango kabambe, ana mipango mikakati, ameshachora ramani, amekwisha waandaa wanajeshi wake kisaikolojia, amekwisha waandaa viongozi wake wa ngazi za juu kisaikolojia, amekwisha waandaa wananchi wake ndani ya taifa la Urusi kisaikolojia, amekwisha waandaa vijana wake kisaikolojia kwamba Urusi ipo vitani na hakuna wanachopigania zaidi ya maslahi ya Urusi. Lakini ni tofauti na Ukraine, ni tofauti na Marekani, kwamba wao hawana mipango yoyote ile ndani ya vita hivi Urusi na Ukraine mpaka sasa. Na ndio maana, na kama hauna mipango yoyote ile au kama hawana mipango, maana ni kwamba hawataweza kufanikiwa ama hawataweza kufanya jambo lolote lile katika vita hivi ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi, na hawatafanikiwa kwa mwaka wote huu wa 2023. Tumesema wanazengwa kwamba hii ni sehemu ya ngapi? Ni sehemu ya kwanza. Kwa maana kwamba Urusi na Marekani hana mpango wowote ule. Ni kama vile Marekani anaacha mchezo wa kuigiza. Ni kama vile Marekani anajaribu kama vile anamjaribu Urusi, lakini Urusi yeye hayupo kwa ajili ya kujaribiwa. Yaani Urusi yeye hayupo, yeye afanye majaribio. Urusi anafanya kweli. Urusi anafanya kwa vitendo na sio maneno. Isipokuwa wa magharibi wao wanaongea mambo mengi sana, wanazungumza mambo mengi sana, lakini wanafanya kidogo. Kwa ni ngumu sana kumshinda mtu ambaye amekwisha jipanga muda mrefu na hivi vita. Kwa maana kwamba hata mwaka 2023 hauko upande wao. Ndio maana katika moja ya chambuzi zangu nimesema hivi, muda kwa sasa ukiangalia muda jinsi ulivyo, ukiangalia muda vizuri ni kwamba muda haupo upande wa Marekani, muda haupo upande wa Umoja wa Ulaya, isipokuwa muda uko upande wa Urusi na sio Marekani. Na ndio maana umeona wazi kwamba hata Marekani anapokuwa anatoa misaada yake kwenda nchini Ukraine, amekuwa ni mtu wa kujiuliza sana. Amekuwa ni mtu ambaye hayupo wazi sana. Marekani amekuwa akisitasita sana namna gani ya kuisaidia Ukraine, amekuwa akisita sana na amekuwa hana mipango inayoeleweka dhidi ya vita vya Ukraine, kwa sababu inaonekana wazi kwamba kadri siku zinazozidi kwenda ndivyo hivyo hivyo Marekani amekuwa akipoteza pesa nyingi, akipoteza pia mamluki wake, akipoteza pia rasilimali zake, vifaa vyake, kama ni vifaru, kama ni ndege, kama ni mabomu. Lakini mwisho ni kwamba ni kwa sababu Marekani hana mipango yoyote. Kwa mfano Marekani alikuwa amejiandaa kumkamata, alipanga ratiba, budget kabisa. Budget ilitengwa kabisa. Budget zaidi ya kama bilioni 9-10 hivi mpaka trilioni 1 ilipangwa budget kwa ajili ya kumsakama kwa ajili ya kumtafuta nani anaitwa huyu Osama bin Laden miaka 90. Bunge la Marekani lilikaa likajadili na likapanga bajeti namna ya kupambana na ugaidi duniani. Walipanga mikakati mikabambe namna ya kupambana na ugaidi duniani. Bunge la Marekani lilikaa namna ya kupambana na ugaidi duniani. Na bunge la Marekani, bunge la Ufaransa, bunge la Uingereza lilikaa namna ya kumuondoa Muammar Colonel Gaddafi. Sasa hivi Marekani hana mpango wowote ule bado namna gani ya kumsaidia Ukraine, namna gani ya kumshinda Urusi, hana mpango wowote ule bado. Kwa hiyo kama Marekani hana mpango wowote ule bado, usije ukafikiria kwamba huenda labda Ukraine ama Zelensky ama huenda mmoja wa Ulaya ama huenda Marekani wenyewe wakamshinda ama wakamzidi Urusi kwa chochote kile ama wakashinda vita. Ishu ya Marekani na Umoja wa Ulaya na Ukraine kushinda vita dhidi ya Urusi ni swala ambalo linaonekana kabisa wazi kwa mtu mwenye akili timamu, ni swala ambalo halipo na haliwezekani hata kidogo. Kwa hicho kitu hakipo. Asante sana Baba Kivita na ukuu wa Mwafrika. Basi hiyo ni sehemu tu ya kwanza katika kuchambua kile ambacho kinaonekana wazi kwamba Marekani hana mpango wote ule, isipokuwa amekuwa akicheza michezo ya kuigiza, na ndio maana kila alichokifanya ama kila anachokifanya kimekuwa kimeshindwa kukamilika kabisa. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na bado vitabu vyenu vipo sokoni. Kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu chako pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni, na kitabu kingine kinakuja cha Baba Kivita, lakini jina sio hilo, pia kitakuwa sokoni. Utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 kwa taarifa zaidi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambapo tunazungumzia namna gani Marekani hana mpango wowote ule na hawezi, na kwa mwaka huu wote wa 2023 sio Ukraine, sio Umoja wa Ulaya, sio Marekani wenyewe hawataweza pia kumshinda Urusi ama hawataweza kushinda hata kidogo kwa kipindi hiki chote cha mwaka 2023, kwa sababu wanafikiri vita ni game ama ni magemo kwenye video, kumbe katika uhalisia vita hivi ni vigumu na mwenzao amejipanga kikamilifu. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana